Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na maoni ya watu wameweza kudondosha watu wengi sana maoni tofauti tofauti baada ya mwanadada Karima Story kuweza kusema kwamba sasa hivi Hamisa inabidi amsapoti mtu ambaye anasapoti pia, yani amsapoti mtu ambaye anamsapoti, au sio? Kwa sababu pale awali alikuwa anawasapoti wasanii wengi sana kwenye nyimbo zao, lakini yeye imefikia wakati ametoa wimbo hakuna msanii yeyote ambaye alikuwa anamsapoti anaonekana kumsapoti Hamisa, au sio? Kwa hiyo sasa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi mno, zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba I think kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kama nyimbo ni nzuri, automatically watu watajirekodi bila hata kuombwa, ila kama nyimbo ni mbaya, haina mashiko, mwimbaji mwenyewe hajui, watu watakuwa hawana time nayo. I think aliyemdanganya huyo msichana anajua kuimba, afanye mziki, amwambie tu ukweli kwamba hajui na hawezi mziki, aache kutupa pesa kwenye kufanya video kali ambazo zitampatia hasara. Unajua watu wengi sana wanaamini kwamba ule mziki haujapata mashabiki wengi wa kujirekodi mavideo manini, kwa sababu wanadai eti wimbo ni mbaya. Sasa nashangaa jamani, kweli watu wanaotoaga nyimbo zao zote ni nzuri. Watu wanatoa nyimbo mbaya, lakini watu wanasapoti. Huyu anasema kwamba acheni kumsema mtu, anasema kwamba kila mmoja aishi apendavyo yeye na sio apendavyo wenyewe, kwa sababu kwamba wimbo wenyewe ni mbaya, mtu unajirekodi unaonekana kituko, kwa sababu kwamba sasa yeye ana wimbo, wimbo ni mbaya, sauti ni mbaya, jamani, nani atajirekodi? Kwa sababu kwamba kweli tena wanafiki ni wengi sana. Hamisa, achana nao, fuata maisha yako. Kwa sababu kwamba huyo hatasikia, wacha akome kujilazimisha na happy birthday kwa mama Dangote. Oh, sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba kazifia naye kielele huyo Hamisa. Eti kazifia naye kielele huyo Hamisa, lakini labda alikuwa anasema kwamba kuzisifia. Kwa sababu kwamba huyo mama anajisikitisha maskini, kwamba anasikitisha maskini, siache shobo, aishi tu maisha yake jamani, aache kufuatilia watu. Wengi wanasema pia hivyo kwamba Hamisa bwana sometime aache kuwa anaonekana anasharadia sana vitu vya watu, kwa maana yake aishi maisha yake. Akifanya hivyo kidogo, kwa namna moja au nyingine, kunaweza kukampunguzia machungu asiwe anayapata. Unajua anaumia kuona kwamba anasapoti watu lakini wao hawamsapoti. Anapigana huku na kule kuhakikisha kwamba ngoma zao zinakuwa ni nzuri, lakini bado wao akitoa wimbo yeye hawamsapoti. Kwa sababu kwamba kwani kuna aliyemtuma kusapoti watu? Si shobo zake tu mwenyewe, na mtu awe kwamba ni shobo zake tu mwenyewe. Anasema kwamba na mtu hawezi fanya kitu ambacho hajapenda eti kisa yeye amefanyiwa. Unaona kwamba hakuna mtu aliyemtuma asapoti mtu, ni shobo zake tu Hamisa mwenyewe, na mtu hawezi kufanya kitu ambacho yeye hajakipenda eti kisa yeye alifanyiwa, au sio? Manake ni kwamba wanaamini kwamba labda wimbo wa Hamisa wengi hawajaupenda, ndio maana hawajamfanyia, hawajajirekodisha video na nini, hawajamtumia, au sio? Kwa sababu kwamba hiyo nyimbo kafunikwa na Bwana Teamo. Anasema kwamba aisee, kuimba sio mchezo. Huyo akiwa na maana ya kwamba Hamisa Mobetto kafunikwa na yule jamaa yake ambaye aliimba yule Singa, au sio, kutoka kwa Nigeria. Huyo Singa alifahamika sana kwa huu wimbo wa Teamo. Lakini huyu hapo mwingine anasema kwamba kweli dada, nimejisikia vibaya sana kwa sababu wasanii mna ubinafsi. Anasema kwamba we kweli wimbo akitoa Zuchu au Mondo unajirekodisha, lakini maajabu yake leo wewe umetoa wa kwako hata hawajirekodisha, au sio? Kwa maana sasa kwamba maskini, sasa kwamba chema huwa kinajiuza, acheni kulaumu watu bwana, kwamba chema huwa kinajiuza, acheni kulaumu watu. Kwa sasa kwamba wale wakazi wa Dodoma wanaopenda vitu vizuri, huyu ni tangazo. Kwa sasa kwamba sasa kama mtu hajapenda nyimbo yake ataforce tu kujirekodisha kweli? Naona kwamba kama mtu sasa hajapenda wimbo wako ataforce kujirekodisha kweli? Kwa sasa kwamba Gigi si alisema hivyo. Kwa sasa kwamba ila hata mimi sijui nikoje, hata kama umenisapoti, kama kitu chako sijakipenda, aisee, usinitegemee nitakusapoti.
Unaona huyu pia naye yuko hivyo hivyo, anadai kwamba sijui hata mimi niko hivyo hivyo, kwamba kama kitu chako sijakipenda basi usitegemee nitakusapoti, lakini kama nimekipenda basi tegemea 100% nitakusapoti, au sio? Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa wimbo ule nani atamsapoti? Halafu akacheka. Kuonyesha kwamba si hamu zake mwenyewe, hajafosiwa na mtu wa kundi lolote lile, kwamba Hamisa Mobetto alifanya kwa mapenzi yake mwenyewe, hakufosiwa na mtu wa kundi lolote lile. Kuna sasa kwamba walai huyu dada ni mwelewa kinoma, Hamisa Mobetto walai I love you. Kwa sasa kwamba mwambie ukweli, hajui kuimba, Kalima Story usimfiche. Unaona kwamba aambiwe ukweli bwana, kwamba hajui kuimba na Kalima Story asimfiche kitu. Kwa sasa kwamba mwambieni ukweli bwana, hajui kuimba. Kwa sasa kwamba kizamani kweli, yani Kalima Story eti aku, manake huyu hapa amefurahi kwamba kamsema ambako kakatumia Kalima Story kwamba aku nika zamani sana aku. Unaona? Mwingine huyu hapa anasema kwamba ila kari bwana eti aku kizamani mno. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba ndo kakimbiwa atulie sasa, kwamba ndo hivyo watu ambao alikuwa anawasapoti wamemkimbia, so huyu hapa anadai kwamba ndo atulie sasa. Kwa sababu kwamba si anajikuta na roho nzuri sana, acha aendelee kuwapaisha wao kwamba acha aendelee kuwapaisha wao huku wao wanamfungia vioo, au sio? Kwamba aache tu, kwamba wacha aendelee kuwapaisha wao angali yeye wanamfungia vioo bwana. Unaona, wanapiga kabisa tinted, wanatulia ndani, kitu ambacho kwa kweli kinaumiza, kwamba wewe unaona kabisa unajitoa kwa watu nini, una support fresh, lakini wewe inakuwa design kama kinyume nyume, hawakupi support. Kwa sababu kwamba wewe mbona unafuatilia ya watu, unampangia cha kufanya. Kwa sababu kwamba acha shobo na ukoo wa watu bwana Wasafi, kwamba hata usipowasapoti yeye atasapoti bibi yake, hata kama wewe kibwengo. Wasafi yasiyo ya Hamisa bali si mashabiki kindakindaki, kama we ni mmoja wapo hutolala bila kuizungumzia Wasafi. Huyu ana maana kwamba Wasafi haimtegemei tu Hamisa, bali inategemea watu wengi, mashabiki nini kindakindaki ambao wana support. Na anasema kwamba kama we kweli Kalima Story sasa manake kama we kweli si shabiki wa Wasafi, huwezi ukalala bila kuizungumzia Wasafi wae. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu, inabidi na yeye bwana aache kumfuatilia Mama Dangote. Hamisa, move on with your life. Kuna sasa kwamba bora we dada mbea, ila sometimes you do better. Kwamba bora Kalima Story ni mbea, lakini sometimes ana do better. Kwa sasa kwamba pesa kidogo tu anajikuta wenyewe ni master. Kwa sasa kwamba bi mkubwa ashamwambia asifosi undugu. Naona kwamba Mama Dangote kashasema kwamba Hamisa Mobetto asifosi undugu. Kwa sasa kwamba Hamisa anahitaji mashabiki kama wewe nowadays. Maisha ni kwamba scratch my back I scratch yours too. Akasema kwamba kama ni ushabiki let it be. Kwa sasa kwamba sasa hata yule anayempa support anajitoa hata kwamba hata anawapa wenzake vijora na vocha, muulize anashirikiana naye vipi? Anasema kwamba ukitoa wimbo ashirikiane, akiweka kitu kwa peji yake achukue aweke pia kwa akaunti yake kubwa, hilo hafanyi, anategemea wasanii wenzake. Yani kweli pana kazi kweli kweli. Yule dada sijui mama anampa support gani. Huyu sijui ameandika nini. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.